Depression, it's killing young generation. Guys, from Zetech University, it's a very very sad news about Ryan. Ryan, hey, guys, you can't imagine mtu anajinyonga juu ya lecturer, okay? Ryan alikuja pale kwa page yake ya Facebook na akaandika akasema kuwa Doreen, the lecturer of Zetech University, she is the worst, worst woman ever and the worst lecturer. Amesema kuwa amekuwa like huyu kijana amejaribu sana, anajitahidi, but huyu madamu kila wakati huwa anamfirisha. And amesema kuwa huyu madamu amekuwa akimsomea, I don't know why, lakini amesema amekuwa akimsomea na aka feel like yani ame give up kulingana pia na ile umaskini yenye amekuwa nayo, kuangalia kuwa mamake she is a single mother, na akasema kuwa the worst thing ni mtoto wa kijana to be raised by a single mother. Guys, tunajua tu kuna watu wenye wamekuwa raised by single mothers and they are very very okay and they are doing okay in this life, okay? But yeye akasema kuwa it's the worst thing yani a boy child can go through to be raised by a single mother mwenye hana kitu, okay? So akasema kuwa ukiangalia mahali alikuwa anakaa kwa ile nyumba yenye alikuwa amerentisha, hakuwa amelipa rent. Gasi yake ilikuwa imeisha, hata he had to sell the gas cylinder at least aweze kujikimu kimaisha. Akasema kuwa na ndio aweze kusoma ama ndio akue pale kwa ile university akiattend classes zake, guys, mnajua lazima ukuwe ukilipa. Amesema kuwa he had to be sodomized, ama amekuwa akijiuza, amekuwa akiuza mwili wake kwa wanaume, na ni kijana amekuwa akiuza mwili wake kwa wanaume ndio at least I remain in the school, okay, ndio I remain pale in university at least aweze kuendelea na masomo yake. Guys, depression, it's killing people. And guys, achana niwaambie, sometimes I feel it's not, hata kama uko na shida, let me tell you, masomo sio lazima, it's not a must usome. Nasemanga it's good to focus, but ukiona mahali inashindikana, sometimes take a break. Don't worry guys, achani niwaambie, kuna watu wenye walikuwa wanasoma and they mashida zikakuja wakaacha, mtu akaacha 3 years, 4 years, 5 years, 6, even 10 years, okay? But ile time life itakuwa vizuri, unarudi shule na unaendelea na masomo yako, okay? Guys, achani niwaambie, saa hizi ni watu wengi sana hawajasoma. Me I'm here, sijasoma sana. Sitaki kuambia nimefika wapi, but sijasoma sana, but guys, I can't say I'm doing bad in life, okay? Nafanya vizuri, I thank God, okay? So si lazima usome, si lazima usome. Unaweza enda utafute kazi kwanza, ufanye kazi, ujitume hata kama ni kulima, but after that masomo ukishakuwa at least life yako imekuwa stable, utajipeleka shule, okay? Sometimes watu wana struggle sana. Ukiona mzazi wako hana uwezo, Ukiona ako kabisa na struggle kukupeleka university or kukupeleka college, okay? Fanya juhudi useme mimi mwenyewe ndio nitajipeleka hiyo shule. Mm? By what? By working. Alafu ukisave pesa, ile time itafika uende ujipeleke hiyo shule. Just look at this guy. Kitu ya kwanza na mahali yani imefanya ni feel yani uchungu, yani nime feel like my heart have been cut twice. Nikasikia ile uchungu akisema kuwa I had to be sodomized. I had to be sodomized to make it or to make that lifestyle in school. Mm? Lazima angepeana mwili yake Zetech University. Mm? Guys, unaweza kaa hapo ushindwe, huu kijana amekuwa kinini hivyo kwa nani? Okay, wanaume wako pale wengi sana wenye wako hivyo. Anachukua kijana kama huyu anamtumia na anamlipa, anampatia pesa. Mm? It's a very sad, sad situation. Na acheni niwaambie pia vitu zingine zenye huwa tunafanya baadaye zinakujanga kufanya you feel guilty, okay, of yourself. Like sasa hapa ukiona akiandika, that means he is guilty of himself. Okay, nimekuwa nikifanya yale mambo ndio nipate pesa na hazijatosha, okay? Ukijiuza hazitawahi tosha, my friend, hazitawahi tosha, okay? Alafu pia siku hizi vijana wanataka pesa ya haraka haraka. Vijana hawataki kuchoka akili. Mm? Vijana tena hawataki kuambiwa. Hata ukiangalia mimi I don't blame that lecturer Doreen. Maybe ule lecturer kuna kitu yenye alikuwa anaona kwa huyu kijana, alikuwa anaona maybe he can do, He can be more better, okay? Sidhani ni chuki alikuwa nayo. I don't think kuna mwanamke mwenye anaweza kuwa na chuki. Maybe kuna mahali alikuwa anafanya vibaya na maybe huyu madam alikuwa anajaribu kumrudisha. Ha? At least he followed the right path, okay? At least akuwe mtu mwenye atakuja kujisaidia kimaisha. And maybe that's why huyu madam alimchukia. Kwa nini? Maybe alimuona akaona huyu kijana tabia zenye, si unasikia venye anasema "I had to be sodomized." Maybe alikuwa huyu madamu alikuwa amesikia ama ameona ile tabia zenye huyu kijana alikuwa nazo, lakini at least alikuwa anamfanya hivyo ndio arudi kwa njia, okay? And guys, the blame of the single mother, hapo nimesikia akiblame being a single mother child. Sometimes it ni venye tu utajieka, venye tu utajieka. Guys, acheni niwaambie, saizi vijana wengi ama watu wengi wenye wanakaa maisha mazuri ni wasichana, ni vijana ama ni watoto wenye wako raised na single mothers, okay? They got a very very good lifestyle, they got love, okay? Hey, ukiangalia mama wa ule kijana, najua tu alikuwa amempenda tu sana. Alikuwa amempenda tu sana. Lakini sasa the guy had akakaa chini akaona huyu lecturer, si angemuondokea, si lazima asome. Angemuondokea aende akatafute life mahali kwingine. It's not a must ukae karibu na huyo lecturer. Unaweza acha ile masomo, but baadaye baadaye hata unaweza enda shule ingine ukipata pesa, ukiwa in a good position. Lakini kuhang yourself, it don't make sense. It don't make sense. Alafu una hang yourself with a blame to someone. Mi hata huyu jamaa akishinda hapo akiblame that Madam Doreen, ah, hiyo ni ujinga tu, ni ujinga. Na guys, mtaona watu wengine watasema, "Hey, twende tumsalimie huyo Madam Doreen, huyo lecturer Doreen." Ah ah, huyo madam maybe alikuwa anataka kumrudisha to the right path this guy, but yeye na yeye hakuwa anaona. Okay, with love, najua hivyo, with love. Kwa hata ukiangalia pale ye mwenyewe, sometimes watu wanaonanga kama watu wengine ndio wamebeba maisha yao. No, hakuna mtu amebeba, wewe ndio umebeba life yako. Hakuna mtu amebeba life yako. You are the master of your life, okay? Wewe ndio utajua, or you are the one to choose. Like that guy, ye mwenyewe Ryan alichoose akufe, okay? Alichoose akufe cause hakuwa anataka kuchoka, akili yake haitaki ichoke. Guys, acheni niwaambie, ni watu wengi saa hizi hawana gas kwa nyumba. Ni watu wengi. Mimi guys, nimepika na ile nini, unaona ile stove ya nini, na stove yangu kwanza, my friend, unanunua mafuta ya 10, unaenda unaweka kwa stove, my friend, inatoa moshi. Yaani nakwambia hiyo nini yangu ilikuanga inatoa moshi, acha nikwambie. Sasa unajua ile nyumba yenye nilikuwa nakaa mlango kubwa guys. Watu wa mlango mnajua tu hapo mlango tu. Ukishuka hiyo stage ya mlango ukiingia hivyo tu kidogo, nilikuwa nakaa tu hapo. Nikiwa kwa nyumba nilikuwa naona barabara. Nakwambia hiyo nyumba haikuwa hata na dirisha. Na yani ilikuwa giza. Ukiwa kule lazima uwakishe stima. Ni giza tupu, okay? Sasa nilikuwa na hako ka stove, my friend, nanunua mafuta ya 10 na kuja naeka. Unajua ile stove ilikuwa inatoa moshi, inatoa moshi. Unajua chenye nilikuwa nafanya? Nilikuwa najifunikia. Unajua sasa nimetoka kazi, ni usiku, maybe ni saa 3, nimetoka kazi nimechoka. Sasa huwezi fungua mlango, watu wangu, huwezi pika kama umefungua mlango, alafu unajua zile ni zile ploti zenye zinakuanga na watu wengi, watu wengi. So mimi nilikuwa naekelea chakula alafu najifunikia, nachukua blanketi najifunikia juu ya ile moshi isiingie kwa macho, najifunikia. My friend, siku moja, acha nikwambie, si nililala. Nililala, niliamshwa na majirani. Nyumba inachomeka watu wangu. Nyumba inachomeka. Mchele nilikuwa nimepika hapo na kanyama nilikuwa nimenunua quarter. Na kuambia ilichomeka nini ikakuwa black mpaka huku juu. Kama nini mawe hivi. Mchele ikakuwa kama mawe hivi. We, watu wangu, unaona venye unamwaganga ugali, yani hiyo ilikuwa hivyo. Unamwaga hivi lakini ni black yote. So hiyo time mimi sikujichukia ama nijidharau niseme okay niko na life mbaya, naishi maisha yenye iko chini. Sikujichukia ama nijidharau. Niliendelea tu kupambana watu wangu until today. I'm in a good position. I don't pay. Silipi rent tena. Silipi rent tena watu wangu. So acheni niwaambie kitu kidogo isifanye ati ujitoe uhai. Acheni niwaambie some challenges that we go through, nasemanga it's tomorrow's testimony. Saa hizi mimi naweza ambia mtu unaweza toka kwa shida. Mimi nilitoka, nilikuwa kwa shida na nikatoka. Now I'm in a good position. I thank God. Okay.
Kama nilijiua, ningepata hiyo opportunity? Na nimepata mingi sana, opportunity mingi all the way. So kitu kidogo isifanye, my friend, ujitoe. I know depression is there. Depression is there, but usiache ile time ya depression ikuje ikupige. Kuwa unaongea na watu. Kama huyo jamaa angekuwa ameongea na mimi, ningekuwa nimemwambia, "My friend, watu wanakapitia huku nje." Ningemwambia nilipitia na saa hizi at least Mungu amenionekania, in another position. So guys, achani niwaambie, let me tell you, it's the high time tujue kuishi na shida. Okay, ile time uko na shida, kaa tu, jaribu tu, at least unajifix hapo. Usitake mambo makubwa of which we mwenyewe huwezi afford, cause hiyo ndio inaua vijana wengi. We may Ryan rest in peace. Guys, watu wa Zetech, I'm sorry for that, cause it's a trauma. Sijui kama mnajua it's a trauma. And when something like that happens, especially sasa venye imehappen pale kwa shule, like in Zetech University, ile kitu ikisha happen mahali kama pale, unapatanga hiyo kitu ina affect wanafunzi wengine, so wanakaa na ile mafikra ya kujiua. Mtu akifanyiwa tu kitu kidogo anapata blame yenye ata blame, ana blame mtu kama ule, kama lecturer ama mwalimu mwingine, alafu kutoka hapo things zina happen. Okay, so let's pray for those students in Zetech University. Mungu akuwe pamoja nanyi, awapatie amani. Yeah, and to the family of Ryan, poleni sana, poleni sana. Yeah, so guys, mi nawaacha and I love you and see you in the next video. Much love.